Unatokea wapi?
Ninaitwa Arnold Efta Bagaya, ninatokea Kimara.
Okay. Kabla sijauliza kuhusiana na uhitimu wenu na nafasi ambayo umeipata wewe, Tebeth unaionaje toka imeanza mpaka sasa?
Tebeth imekuwa ni yenye baraka sana kwa sababu ina wageni mbalimbali kutoka ndani ya nchi, lakini pia kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini pia tuna wageni mbalimbali waimbaji kutoka nje ya nchi, na tuna wageni mbalimbali pia kutoka nje ya nchi ambao ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Tebeth ya mwaka huu kwa kweli imekuwa ya moto kwa kweli, na ningependa kuwasihi wale ambao ni wenyeji wa mkoa wa Dar es Salaam waweze kuhudhuria katika viunga vya Kimara Bonyokwa waweze kujionea.
Sawa sawa. Wewe ni muhitimu wa chuo cha Biblia na leo umepata cheti cha kuhitimu, lakini pia umekula kiapo mbele ya mwanasheria wa kanisa na wa chuo. Ina maana gani kwako hii?
Kwangu ina maana nzuri kwa sababu hatujiiti wenyewe, ni Mungu anayetuita. Kwa hiyo tunaitwa, na ukishaitwa hauna budi kumtumikia. Na katika kumtumikia lazima ufuate misingi na hasa ya kujifunza. Lazima kukubali kukaa darasani, kutulia, kuwa mnyenyekevu na kufata misingi yote ya kiroho na kiimani ili uweze kumtumikia na kuwatumikia watu ambao wameomba Mungu mwenyewe katika njia iliyokuwa sahihi.
Okay. Sawa sawa. Umeshika namba 1 kitaifa. Imekuwa kuwaje ukashika namba 1? Ni kwamba masomo yalikuwa mepesi sana kwako au ni siri gani uliyokuwa nayo ya ushindi?
Niseme tu ni kwamba ni neema ya Mungu, lakini pia ni kwamba niliweka jitihada, pamoja na kwamba Mungu amenisaidia, lakini niliweka jitihada zangu mwenyewe binafsi kwa kuzingatia kwamba lile ni darasa, ile ni shule. Kwa katika shule, na mimi kama mwalimu ninajua lazima kufanya kazi, lazima kujituma. Kwa hiyo nimejituma, lakini pia nilikusudia, nilidhamiria kama Mungu ameniita basi sina budi kulijua neno lake kupitia maandiko yake matakatifu kwa uweredi kabisa, ili kwamba pale nitakapokwenda kuwahudumia watu nisije nikapotosha. Sihitaji kwenda kuwatumikia watu na kuwahubiria watu kwa njia ya mazoea, sipendi. Ninapenda niende kuwahubiria watu nikiwa ninamaanisha, nikiwa ninawahubiria kwa njia ya busara na hekima ambayo inatoka kwa Mungu, lakini kupitia maandiko matakatifu. Asante.
Okay. Sawa sawa. Na miongoni mwa masomo ambayo umeyafanya, lipi ambalo ulifeli na ulifeli kwa kiwango gani?
Hapana, hakuna somo ambalo nimeweza kufeli.
Lipi ambalo lilikuwa na maksi chache kuliko masomo mengine yote, na hizo maksi chache zilikuwa ni ngapi?
Nadhani maksi chache zilikuwa ni 60 bila shaka, lakini kwa sababu yalikuwa ni ya mihula miwili, kwa hiyo moja kwa moja mwanzoni niliweza kufaulu vizuri kabisa. Kwa hiyo bado masomo yote nimeweza kupata wastani wa A. Na mwanzoni nakumbuka uliniuliza kwamba masomo yalikuwa mepesi. Hapana, hakuna darasa ambalo ni jepesi hata kidogo. Na unaweza ukamsikia principal wetu Reverend Canon Dr. Gachocha ameweza kusema ya kwamba masomo yale ni magumu kweli kweli, kwa sababu pale wakati mwingine tunajifunza na Kiyunani ndani yake, kuna Kigiriki ndani yake. Kwa hiyo kuna maneno ambayo yanakuwa ni msamiati mgumu kiasi kwamba bila kuweka jitihada na kumwomba Mungu akakusaidia si rahisi kuweza kufaulu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu amenijalia kuwa Tanzania wani, kuwa mshindi wa kwanza kitaifa. Ninamshukuru sana, lakini haikuwa rahisi.
Okay. Sawa sawa. Hii inakupa hasira kiasi gani kuendelea na masomo?
Panapo majaliwa ya Mungu, ningependa niweze kuendelea na masomo ya diploma kwa sababu malengo yangu ni kumtumikia Mungu, si kuishia tu katika nchi ya Tanzania, lakini kuvuka pia mipaka ya nchi. Kwa sababu Walau Mungu amenijalia katika elimu ya dunia, nina lugha mbili walau ambazo ninazimudu, lugha ya Kifaransa, yes, lugha ya Kifaransa na lugha ya Kiingereza.
Lugha.
Kwa hiyo endapo naweza nikaenda kwenye mataifa ya namna hii, kwangu itakuwa ni kitu kizuri, na kimsingi nitaweza kumtumikia Mungu kwa mawanda mapana, kwa sababu ni lugha kuu ambazo kidunia zinaeleweka.
Sawa sawa. Na masomo mliokuwa mnasoma mlikuwa mnatumia lugha gani?
Tulikuwa tunatumia lugha ya Kiswahili kwa kuzingatia kwamba kwa sehemu kubwa tutakuwa tunawahudumia Watanzania na raia wa Tanzania kwa sehemu kubwa, lakini yameweza kuwa translated kutoka kwenye lugha ya Kiingereza, kwa sababu pia walimu wetu ni wabobevu, kwa sababu tuna madaktari wawili na tuna mwalimu mmoja kati yao, lakini wote ni wamesoma kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo wameweza kutranslate yale masomo ili yaweze kufiti jamii ambayo inatuzunguka.
Sawa sawa. Mimi ni kushukuru sana. Naamini kesho tunaweza tukapata nafasi tena ya kukutana na kuzungumza.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Naomba unisaidie nipate mmojawapo kati ya wale waliokaa pale ili tuweze kuendelea kuzungumza. Mtazamaji, unaweza tukapita. Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na watu wachache ambao tuko nao hapa, na moja kwa moja tuko na wahitimu. Tazungumza na wahitimu wa chuo cha Biblia ambao wamehitimu hii leo, wamepewa.